Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yetu mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Sheikh Kaporo, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, mashehe mlioko hapa, pamoja na wote ambao mmeshiriki katika shughuli yetu ya leo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeelekezwa nitoe salamu za shukurani. Nimesimama hapa kwa niaba ya kamati ya mashindano haya ya Qur'an. Nimesimama hapa kwa niaba ya wazazi wangu, wazee wangu, mashehe wangu, viongozi pamoja na wote wanaofuatilia shughuli hii, tuweze kukushukuru sana. Kwanza nawashukuru, ni kazi kubwa, ni heshima kubwa ninapokuwa mbele ya wazee wangu kufanya kazi hii, lakini ndio kazi ya kijana, kazi ya mtoto kwa wazazi, kutumwa na kutekeleza. Tunafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu una majukumu mengi sana. Wewe ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiutaratibu ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote za serikali. Tunafahamu sasa hivi serikali kuna majukumu mengi yanafanyika. Tunafahamu kuna changamoto nyingi ambazo unazifuatilia, lakini niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu hata jana tulikuwa Dodoma katika shughuli nyingine, lakini umeweza pamoja na shughuli zako hizo kutenga nafasi kuona kwamba kwa kweli pamoja na majukumu hayo una nafasi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Hili unalofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Pamoja na majukumu mengi, wakati wote ambapo tunakuhitaji kushirikiana nasi katika shughuli hizi, umekuwa mstari wa mbele. Tunaomba Mwenyezi Mungu akulinde na shari, akuongeze hikma, akupe afya njema na akubariki sana katika majukumu yako unayofanya kila siku. Sasa ni jukumu langu lilikuwa ni hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, na wakati mwingine usisite tukikuomba basi ujumuike nasi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Neno la shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.